Kwa nini watu waliochaguliwa wanapambana na tamaa? Watu wengi ambao wameitwa na Mungu kwa makusudi makubwa mara nyingi hukumbana na majaribu makali, hasa tamaa ya mwili. Hili ni tatizo ambalo watu hawapendi kulizungumzia, lakini ni la kawaida zaidi kuliko unavyofikiria. Biblia inaeleza kwa nini hili linatokea. Watu mashuhuri katika Biblia walikumbwa na changamoto hii. Mfalme Daudi aliyependwa na Mungu alianguka katika dhambi na Bathsheba. Samsoni aliyekuwa na nguvu kubwa alidanganywa na Delila. Hata leo watu waliochaguliwa na Mungu hawaepukani na jaribu hili. Lakini kwa nini linawatokea? Tamaa siyo udhaifu wa kibinadamu tu, ni vita vya kiroho. Biblia inasema katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 kwamba mapambano yetu si dhidi ya wanadamu bali dhidi ya nguvu za giza. Adui anajaribu kutumia tamaa kuzuia watu wasitimize mpango wa Mungu kwa maisha yao. Hapa kuna sababu tano kwa nini watu waliochaguliwa hukumbana na jaribu hili. Moja, kiu ya kiroho huleta majaribu makubwa. Watu walio na uhusiano wa karibu na Mungu mara nyingi huwa na ufahamu mkubwa wa mema na mabaya. Shetani anajua kwamba ikiwa anaweza kuwashawishi kwa tamaa, anaweza kuwazuia wasikue kiroho. Mbili, upweke unasababisha mapambano ya siri. Watu waliochaguliwa mara nyingi hutengwa na jamii kwa sababu ya wito wao. Ingawa upweke unaweza kuwa baraka, pia unawafanya kuwa rahisi kushambuliwa. Bila marafiki wa karibu au waangalizi wa kiroho, tamaa inakuwa jaribu la siri na gumu kushinda. Tatu, wito mkubwa huleta mashambulizi makali. Kadiri mtu alivyo na kusudi kubwa, ndivyo majaribu yanavyokuwa makubwa. Tamaa siyo tu hamu ya asili, ni silaha inayotumiwa na adui ili kudhoofisha wateule wa Mungu. Viongozi wengi mashuhuri wameanguka kwa sababu walidharau nguvu ya jaribu hili. Nne, majeraha ya kihisia hufungua milango kwa tamaa. Watu wengi waliochaguliwa wamepitia majeraha makubwa: kukataliwa, kuumizwa au upweke. Maumivu haya yanaweza kuwafanya watafute faraja katika njia zisizo sahihi. Tamaa inaweza kuonekana kama njia ya kujifariji, lakini huleta huzuni na hatia zaidi. Tano, roho imara bado inaishi katika mwili dhaifu. Hata wale wenye vipawa vikubwa kiroho bado ni wanadamu. Bila maombi, kufunga na nidhamu ya kiroho, ni rahisi sana kushindwa na tamaa. Kadiri mtu alivyo na upako mkubwa, ndivyo anavyopaswa kujilinda zaidi. Ushindi upo. Tamaa ni vita ngumu, lakini inaweza kushindwa. Kupitia maombi, ushauri wa kiroho na uponyaji wa ndani, watu waliochaguliwa wanaweza kushinda majaribu haya. Adui anataka kuwafunga katika dhambi, lakini nguvu ya Mungu ni kubwa zaidi. Swali ni hii: je, watapambana au wataanguka?